Mwambie aandikishe. Sensa ikifika afanye hiyo shughuli. Jamani, yale masaa tu ndio atafanya hata duka lako lisiuzwe. Miaka yote unauza. Jiandikishe. Tunaomba waumini wa Kristo mahali popote mlipo, sensa ikifika jiandikishe. Hesabu yako serikali ijue. Mungu akubariki sana. 26 na sensa ya tatu ni Luka sura ya kwanza. Zilikuwa na maana kimwili na kiroho. Jamani, serikali yetu imetangaza mwezi na tarehe ya sensa. Kila mtu aandikishwe. Kila mtu tunaomba aandikishwe. Ina maana sana tunaposisitiza haya. Ina maana sana, isije kaonekana kwamba oh, sijui hao wamekuwa wengi. Ni kwa sababu uliona ya kawaida, ulipuuzia. Andikisha familia yako, jiandikishe mke wako, watoto wako. Hata kama ulizaa jana, mwandikishe mtoto, ni Mtanzania huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muhimu sana. Sikiliza, mpaka serikali imeitenga wanafunzi wafunge, ina maana sana. Wakristo tuna mambo mengine ambayo tunapuuzia puuzia, lakini ni ya maana sana kwako Mkristo. Tafadhali andikisha familia yako, jiandikishe, andikisha mke wako, andikisha mume wako, andikisha watoto wako. Sensa ni muhimu. Sensa ni muhimu na ina maana. Usije ukaiona ya kawaida. Tafadhali, tunasema tafadhali. Siku ya sensa, uwe nyumbani kwako, uwe wapi, andikisho, uhesabiwe. Yapo mambo ambayo sisi wenyewe, ninyi wenyewe hamyajui, lakini yapo. Hatutaki kuyasema leo, tutayasema miaka ijayo, lakini ni muhimu sana.